Asante sana wapenzi watazamaji kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea kwa hichi kituo nambari moja cha Kenyan Media. Bila nyinyi singekuwa nimefika mahala ambapo nimefika, by the way. Kwa hivyo kama wewe ni mgeni, zidi kupiga subscription, zidi kushare content zetu. Lengo letu ni kufika 200,000 subscribers by the end of the year. Mpenzi mtazamaji, kuna viongozi wanne ambao waliweza kuchangia kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, aliyekuwa naibu rais. Vile vile kuna viongozi ama hawa viongozi wanne walichangia kumtusi Rigathi Gachagua, walichangia kumdhalilisha, kumdunisha Rigathi Gachagua. Lakini karma is a bitch. Viongozi hawa wameanza kujuta, wengine wao wameweza kuingia kwenye matatizo, na kipindi ambapo wameingia kwenye matatizo ndio wamegundua kwamba kipindi ambapo walikuwa wanamchekelea Rigathi Gachagua walikuwa wanafanya vibaya, kwa sababu hata na wao wameweza kuingia kwenye hayo hayo matatizo. Kiongozi wa kwanza ni seneta wa kaunti ya Kericho, Bwana Aaron Cheruiyot. Aaron Cheruiyot aliweza kutumia maneno makali kipindi cha kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kwenye bunge la Seneti. Akasema kwamba Gachagua amekuwa rafiki wake kwa muda mrefu, lakini sasa inabidi aweze kumuondoa kwa sababu ameweza kumkosea William Ruto. Hakuweza kuleta ushahidi ambao unaonyesha kwamba Gachagua aliweza kumkosea William Ruto, ila tu walikuwa wamekosana. Akamtusi, akamuimpeach. Amekuwa akimtusi hapa nje, oh sijui nini, oh sasa wewe wa Munyoro, oh nini. Do you know what is happening to Aaron Cheruiyot right now as we speak? Seneta huyu ni kiongozi wa walio wengi katika bunge la Seneti, majority leader. As we speak, ladies and gentlemen, kuna mipango ya William Ruto kumuondoa Aaron Cheruiyot kuwa majority leader na aweze kumpea seneta wa kaunti ya Bomet mwenye anaitwa Seneta Hillary Sigei. Kwa nini Bwana Aaron Cheruiyot anaondolewa kuwa kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la Seneti na nafasi yake iweze kutwaliwa na seneta wa kaunti ya Bomet Bwana Hillary Sigei? Ni baada ya kuweza kujulikana kuwa ile impeachment motion ya gavana wa kaunti ya Kericho Eric Mutai, Bwana Aaron Cheruiyot yeye ndiye aliweza kuileta, yeye ndiye alikuwa na sponsor, na hilo lilijulikana ile siku ambayo ilikuwa ni ya mwisho, Ijumaa iliyopita, kipindi cha kuamua iwapo gavana wa kaunti ya Kericho ataenda nyumbani au atasalia, na ikaweza kusikika pale ambapo Seneta Cheruiyot aliweza kuunga mkono kuwa Eric Mutai aende nyumbani. So ikajulikana wazi kuwa yeye ndiye alikuwa nyuma ya huo mswada wa kumuondoa mamlakani Eric Mutai. So sasa hivi mipango ni kumuondoa Bwana Aaron Cheruiyot kama majority leader na nafasi yake iweze kutwaliwa na seneta wa kaunti ya Bomet Bwana Hillary Sigei. Hiyo ama huyo ndio kiongozi wa kwanza. Kiongozi wa pili ni Bwana Sakaja, gavana wa kaunti ya Nairobi. Sakaja aliweza kusikika akitumia maneno makali kuelekea kwa Rigathi Gachagua kipindi ambapo Gachagua alikuwa ni naibu rais. Imagine when Rigathi Gachagua was the deputy president, he was supposed to be respected. Angalau alikuwa anapaswa kuweza kupewa heshima yake. Sakaja kipindi kimoja akasimama na kuweza kumrushia Rigathi Gachagua chembe chembe za maneno makali kabla Gachagua hajaweza kuondolewa mamlakani.
Unajua hawezi kuwa wewe unanyanyasa watu, you've bullied people for 2 years. Unatajwa wiki moja unalia. For 2 years.
Unabully kila mtu, hii county ndo huyo, hii county ndo huyo. Unatajwa wiki moja, unazama, unalia. You know bullies are the biggest cowards. Do you know that? Bullies are the maka unaenda sijui kwa msitu, sijui wapi. Let me tell you, if you want respect, respect other leaders. Respect other leaders. And if you don't respect those leaders, respect the people who put them there. Si ndio hiyo? 2027 uko huru kusimama.
Sasa mpenzi mtazamaji, the same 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 Governor Sakaja mwenye alikuwa na mtusi Rigathi Gachagua ama alikuwa anamdhalilisha Rigathi Gachagua, last week and this week amekuwa akipitia matatizo. Wawakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi MCAs walienda wakaleta mswada wa kumuondoa mamlakani. Ndio sasa hivi akaweza kujua kwamba okay, kumbe Gachagua alikuwa anapitia mateso kipindi ambapo mswada wa kumuondoa mamlakani ulikuwa umekuja. Akaona sasa akitulia ataondolewa mamlakani, akakimbilia William Ruto na akakimbilia Raila Odinga, awaende wapembeleza MCAs wasimuondoe mamlakani. Na jinsi ambavyo tunazungumza sasa hivi, huo mswada wa kumuondoa mamlakani Gavana Sakaja umeweza kuzikwa, umeweza kutupiliwa mbali kwa sababu Raila Odinga aliweza kuwaita MCAs wa ODM kuelekea kwa Chungwa House. Jaramogi Oginga Odinga akawazungumzia, wakakubali kuondoa huo mswada. William Ruto na yeye akaweza kuita MCAs wa chama cha UDA kuelekea State House, akaenda akawaongelesha, wakakubaliana kuwa wasimuondoe Sakaja mamlakani. Imagine Raila Odinga and William Ruto wanatetea ufisadi because one of the grounds ambazo zingemuondoa Sakaja mamlakani ni wizi wa pesa, matumizi mabaya ya hela na matumizi mabaya ya afisi yake. Lakini hawa viongozi ndio wanatetea ufisadi na wao ndio wanatuambia kwamba tunataka kumaliza ufisadi. Wanaweza malizaje ufisadi kipindi ambapo wanatetea Sakaja asiondolewe mamlakani? Sasa hivi Sakaja yuko free, haendi pahali because William Ruto ameweza kusanitize MCAs wa chama cha UDA na Raila Odinga ameweza kusanitize MCAs wa chama cha ODM. Na nielewa mpenzi mtazamaji, huyo ni kiongozi wa pili. Kiongozi wa tatu ni aliyekuwa seneta Gloria Orwoba. Gloria Orwoba, kipindi kimoja Rigathi Gachagua alipokuwa anaondolewa mamlakani kwenye bunge la seneti, alizungumza vibaya. Alizungumza vibaya. Oh, sasa unajua kulingana na hali yangu sitaki niweze kuizungumza, nyinyi wenyewe mtajionea. Kulingana na hali yangu sasa nimeketi hapa chini, nimesoma hiyo mambo yote, sasa Gachagua anapaswa kwenda nyumbani.
Not about a relationship. It's not about a friendship that has deteriorated. I have been hearing people say, if it's about a relationship, if it's about a marriage that has broken, why don't they go back and make peace and come together? No, Mr. Speaker. These two individuals, His Excellency the President and the Deputy President, did not come together so that they can live happily ever after and have children, Mr. Speaker. They came together so that they could deliver development to the people of Kenya, Mr. Speaker. So this, what we have been doing here for hours and hours, it pains me when I hear people saying, about adultery and relationships and what. And I'm wondering, no, we have been here because of 11 counts, Mr. Speaker. A very serious impeachment motion because of not two, not three, but 11 counts, Mr. Speaker. In my condition, I've had to sit here and go through all 11 counts to understand which one actually has been substantiated and which one holds water. So no, this is not about a relationship. And we should not expect that because they came together, they should now go and sit somewhere and make peace. Now, and stop disturbing us. No, Mr. Speaker, 11 counts of an impeachment motion is something very serious, Mr.
Kidogo kidogo the same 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 Gloria Orwoba mwenye alikuwa anazungumza vibaya kumuhusu Rigathi Gachagua, na yeye amekuwa impeached.
Ameondolewa kwenye kiti cha useneta because alikuwa nominated senator. Baada ya kuweza kuondolewa mamlakani, Gloria Orwoba akaenda mahakamani akapata kijibarua cha kumrudisha kazini, na yeye akakimbia kwenye bunge la seneti akisema kwamba yuko na idhini ya kurudi kazini. Afisa wa polisi wakamkamata, na ndio hii situation ambayo alikuwa baada ya kuweza kumdhalilisha Gachagua.
Wachana na mimi, wachana mguu yangu. Wachana mguu yangu, wewe ni mama na wewe lang'ata kwa nje. Lang'ata kwa nje kitele. Lang'ata kwa nje. Unanisikia nini? Unanisikia nini? Mbona mnataka nianguke, madam?
And in fact, here is Gloria Orwoba regretting impeaching Rigathi Gachagua. Anajutia, analia kwa kuweza kumuondoa Gachagua mamlakani, anaomba Gachagua aweze kumsamehe.
I regret impeaching Riggy G. I said it. Because again, by the way, your show, the poster says fearless or
Flawless.
flawed. Or flawed.
Flawed.
Yani, is she fearless ama kona makosa nyingi? Mimi nayo makosa niko nazo nyingi.
Kiongozi wa nne na wa mwisho ni mbunge wa Kikuyu Bwana Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah, from the first day Rigathi Gachagua aliweza kuapishwa kuwa naibu rais, hawakukuwa wanaelewana totally, hawakukuwa wanaelewana. Alikuwa anatumia maneno mabaya kumtusi Gachagua, kumdhalilisha Gachagua, kuonyesha kwamba Gachagua hapaswi kukuwa naibu rais, hapaswi kupewa heshima.
Mimi niliwaambia nilipambana na Uhuru Kenyatta akiwa rais wa Kenya nikiwa tu mbunge wa kawaida. Wewe usijaribu kufikiria ati unaweza nitisha sababu uko na cheo inakaribia rais hapo. Mimi hakuna mtu anaweza nitisha hii Kenya.
Wanataveta na waomba tuishi pamoja kama Wakenya. Mtu asije, nimesikia mwingine anakuja anambia nyenye ati hai kazi. Sasa ukienda ati uenda kwa Wakamba anambia nyenye si. Ukienda kwa wengine nyinyi ni masheme, hai shemeji. Hiyo ni siasa ya ubaguzi.
Sasa hivi Kimani Ichung'wah yuko mbioni kufukuzwa kuwa majority leader. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Kimani Ichung'wah, unajua William Ruto ni kama mvulana mwenye anatumia msichana anamwacha. Let me tell you. William Ruto akishakutumia, akiona value yako imerudi chini, anaachana na wewe. Alikuwa amemweka Kimani Ichung'wah pamoja, ama alikuwa amemweka Kimani Ichung'wah karibu na yeye kipindi ambapo alikuwa anaona kwamba Mlima Kenya iko nyuma yake. Lakini baada ya Mlima Kenya sasa kuweza kumkataa William Ruto, William Ruto ameona there is no any need ya kuweza kumweka Gachagua, yani kuweza kumweka Ichung'wah hapa. Anataka kumuondoa kuwa majority leader. Na nimeweza kumsikia Kimani Ichung'wah juzi akisema kwamba hata kana kwamba wanasema William Ruto aweze kuenda raundi mbili za uongozi au miula miwili ya uongozi bila William Ruto kufanya maendeleo, hawezi akachaguliwa. Sasa mpaka watu wakaanza kujiuliza, umejua kwamba unaenda nyumbani ndio maana umeanza kuzungumza kwa ukali hivyo.
Even two term without a credible development plan is empty sloganeering.
Waswahili wanasema kwamba ama walisema kwamba majuto ni mjukuu, huja baadaye. Hawa viongozi venye wako hivi, wengine wao unasikia wanajutia kwa kuweza kumuondoa Gachagua mamlakani, wanajutia kwa kuweza kumdhalilisha Rigathi Gachagua, wanajutia mbona waliweza kuchukua hatua hizo. Karma is a bitch. Karma is a bitch. So wapenzi watazamaji, acha niweze kukuambia hivi, usije ukamdharau mwenzako, manake haujui ni lipi ambalo limeweza kupangwa kesho. Unaweza ukanidharau mimi Ezra kuwa mimi ni maskini hoe hai, kesho ukute kwamba Mwenyezi Mungu amenifungulia mibaraka, nimekuwa tajiri kidogo. Ewe manager, nyinyi chairpersons wenye huwa mnawadharau wafanyakazi wenu, usije ukamdharau yule mfanyakazi wako pale nyumbani, eti ni maid, sijui ni house boy, sijui ni shamba boy.
Kesho uwezo ukajua jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amepanga. Mandugu zetu, dada zetu ambao wako Marekani sasa hivi wanachapa kazi, wanaweza wakakupea historia. Wengine walikuwa maids, wengine walikuwa maskini wa hai wakadharauliwa, lakini sasa hivi Mwenyezi Mungu akaweza kuwabariki. Wako Marekani, wengine wako Dubai, wengine wako Australia, wako UK. Wanafanya nini? Wanapigania maisha yao, wanapigania familia zao. Angalau na wao sasa hivi wanaonekana yale madharau ambayo walikuwa wanaonyeshwa yameisha. So usije ukamdharau mwenzako, hauwezi ukajua ni lipi ambalo Mwenyezi Mungu ameweza kulipanga kesho. See you in the next video. Happy birthday to me. Kesho nafikisha 27 years old. Miaka inakimbia lakini sura ni ya mtoto.